Nikamwambia Jacob na nimi napendelea sana, lakini bado sijui vile nitakavyope. Hapo sasa ndo akaniambia ngoja nitakuonyesha vile tutafanya. Jacob Mogoa akaenda akazungumza na madam anaitwa Sophie Kilei. Kama ushawahi kusikia Sophie Kilei. Kuna huyu jamaa anaona anaweza. Anaweza. Sophie Kilei akaenda akanisikiliza pale vile. Akamuuliza Jacob, kuna vile unaweza kumtafutia space maybe katika show yako mwanze naye? Jacob akasema why not? Nilianza kurauka by the way KBC. Maana Jacob Mogoa alikuwa akifanya morning show.
Breakfast. Sasa hapo ndo kaanza.
Usaona? Naenda pale vile na msado kidogo Jacob Mogoa na mcheki vile anavyofanya mambo. Usaona? Na msado kiasi. Alafu kidogo kidogo pia Jacob Mogoa akaenda Radio China. Usaona, akaenda Radio China. Mambo yangu pale kidogo yakakuwa stop. Usaona?
Sasa ameenda.
Mambo yangu kidogo akaenda stop, lakini Mungu si atumani.
Ah ah.
Sikukaa sana nikapata simu bado pia kutoka KBC. Huyo madam anaitwa Elizabeth Kamuri. Ushaona? Akasema vipi bwana, Mwashumbe ndio ulikuwa ukifanya na Jacob Mogoa eh? Nikamwambia tunataka kuanza TV show inaitwa Santuri, can you come and try? Mimi ndani tena KBC. Nikaenda nikajaribu hiyo TV show ambayo inaitwa Santuri by the way.
Nafikiri hapo ndo nishai kuona kwa mara ya kwanza. Kwani jamaa anajikunja hivi, anatoka mambo ya rumba rumba pale. Si ndio?
Ushaona? Nikaanza TV show inaitwa Santuri na mwanadada anaitwa Zena. Ushaona? Tukaanza Santuri, tukapeleka Santuri, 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 Santuri. Kidogo nikapigiwa simu na nani? Nikapigiwa simu na Jeff Mwangemi. Bwana ni aje bana? Poa. Mdosi kuna vile amesema tuanze program ya weekend. Idhaa ya Taifa, mimi na wewe. Ah, for real, for real. Ndio tukaanza sasa show inaitwa Raba Raba.
Inaitwaje?
Raba Raba.
Barabara kabisa.
Ushaona?
Mwashumbe huyo. Sorry.
Inaitwa Raba Raba. Tukaanza show na Jeff Mwangemi pale vile. So one of the big shows by the weekend. Ushaona, tukasukuma Jeff Mwangemi akarejea Metro.
Ndio.
Akaniachia sasa show.
Ndio ukapiga pale. Pale ndio tumekutoa sasa maisha.
Sasa nikaipiga, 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 nikapata call kutoka Standard.
Ndio hiyo. Simu kubwa.
Ndio simu the big four now sasa. Ikamwambia ni vipi by the way, ah, you Mwashumbe? Nikamwambia yes, I'm Mwashumbe. We are planning to start a radio station here, Standard Group Limited. Are you interested? Nikamwambia why not?
Ai, why not zako zinakuwa mingi bwana Mwashumbe.
Why not?
Angalia, nikiwa natoa pesa hii 230 maanake shai mshindi tayari ako nazo. Nataka utuambie, nikiwa namtafuta mshindi, changamoto gani kubwa zaidi ambayo ushaipitia katika maisha ambayo labda ilitaka kukukatisha tamaa ambayo unaweza kuizungumzia, nikiwa namtafuta mshindi wangu hapa.
Changamoto ambayo nishaipitia kubwa sana katika maisha hapa Nairobi, nimejifundisha kwamba kuna wakati unaweza kosa ukalala njaa by the way. Nimejifundisha kwamba ukiwa Nairobi kwamba kuna vile unaweza kulala na uji wa white na chumvi.
Ulikunywa hizi zote?
Nimefanya. Nimejifundisha kwamba kuna wakati unaweza kosa hata shilingi 10 by the way. Na kila mtu ukimuulizia hana. Nimejifundisha kwamba Nairobi kwamba kuna vile unaweza kukopa chakula, maanake nimekopa chapati. Nimekopa maragwe.
Chapati dondo.
Ushaona, chapati ndondo by the way. So nimejifundisha pia uvumilivu, nimejifundisha ni maisha ni lazima ukuwe na uvumilivu.
I agree.
Na nimejifundisha kwamba maisha pia ni lazima pia ukuwe na hard work by the way. You have to work hard by the way in life. Na nimejifundisha kwamba maisha lazima ukuwe na goals. Lazima ukuwe na focus fulani in life.
Na huyu amekuwa na focus na na pesa.
Umpatie pesa.
Hero, najua nashangaa kwa nini anapigia mimi simu, hapana fata mimi kwa simu. Juzi mimi alikuwa anafika patrol kwa mtaani. Polisi akakuja kala saro na kwanga na wewe ni kichwa mbaya, kichwa maji, kichwa burukenge. Wewe nafaa pelekwe Valentino. Nikasema sawa. Kwanza nikajua hata bibi yangu ameisha eleza mimi. Oh, baby, peleka bi Valentino.
Kupata Masai Valentino, bonyeza *811*910#.
Just
Ama msukumo gani ambao uko nao kila siku ukiamka unajituma tu?
Ile kitu naogopa by the way, I fear poverty.
Umasikini.
Naogopa umaskini manake katika maisha yangu ya kukua hapa na pale nishauona.
Ushauona umaskini. Ah, Mwashumbe, thank you so much, my God.
Ndio.
Sasa wewe utakuja season 2. Sasa Story ni ndefu sasa, tueleze maisha sahi.
Story ndefu. Unajua bado hajapatia story ya mnyongolo nini nini. Sasa vitu mlete kwa celebrity.
Celebrity Friday.
Yajayo katika habari za.